Wanaharakati TV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana matumaini makubwa na mashindano ya shule za msingi na sekondari za Afrika Mashariki FEASSA yataendelea kuwa chachu kwa nchi washirika kuendelea kuthamini michezo. Amesema hayo wakati akizindua mashindano ya michezo ya shule za msingi na sekondari kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Jina langu ni Josephine Tito na hii ni Wanaharakati TV.
Kwa viongozi wa FEASSA kushirikiana kwa karibu na vyama vya michezo katika nchi za Afrika Mashariki na vilabu vya michezo mbalimbali kutupia macho vipaji vinavyopatikana katika mashindano haya ya wanafunzi ili kupata wachezaji watakaokuwa mwendelezo wa kutumikia vilabu vyetu Afrika Mashariki. Nitoe maelekezo kwa mamlaka zote zinazosimamia elimu katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendelea kuwajengea mazingira rafiki vijana wetu wanapohitimu masomo yao na hivyo kutanua wigo wa ushindani ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mashirikisho ya michezo ya shule katika nchi zetu kuwa na mipango ya pamoja ya muda mfupi na muda mrefu ya maendeleo ya michezo shuleni. Mipango hiyo itumike kuhamasisha utekelezaji wa mikakati ya kuendeleza michezo katika taasisi za elimu za ndani ya jumuiya. Maelekezo kwa viongozi wa FEASSA: tumieni uzoefu wa kuwa na chombo hiki kushauri viongozi wa elimu katika nchi zetu kuhusu uendelezaji wa michezo na utamaduni. Lakini mwongozo wa uibuaji wa ukuzaji wa vipaji nao upewe nafasi na ushirikizwe na uingizwe kwenye mipango ya mashindano yetu ya shule za msingi na sekondari na vyuo katika nchi zetu. Ndugu mawaziri wa elimu, imarisheni ukaguzi wa shule na kuhusisha ukaguzi wa ufundishaji wa masomo ya michezo na nadharia na vitendo kwenye shule zetu. Wizara za kisekta zizingatie umuhimu wa kuandaa semina ya mafunzo kwa ajili ya walimu wa michezo na walimu wakuu wa shule za michezo ili wapate namna ya kuboresha ufundishaji wa michezo kwenye shule zetu na hasa kuwawezesha kusimamia shule zetu hizo kwenye sekta ya michezo.